Yo! Mambo ya pesa sa, mambo ya pesa sa, mambo ya pesa. Numbi pesa makambo. Dunia hii bila pesa mateso sana, kuvaa, kulala na kula wataka pesa, kusoma na kupata tiba pia ni pesa, kuheshimika siku hizi uwe na pesa we. Dunia hii bila pesa mateso sana, kuvaa, kulala na kula wataka pesa, kusoma na kupata tiba pia ni pesa, kuheshimika siku hizi uwe na pesa we. Kama uko na pesa hata heshima haiko mingi. Uko ujiulizia. Ah? Jiuliza. Kama uko na pesa mingi, watu mingi batakupendaka. Wengine mapendo ya kweli, wengine kupendaga mapesa yako tu. Rafiki, pesa iko inapitaga. Sasa pia mwamini Mwokozi ya bakonzi, yani Bwana wa mabwana, akuekelege paradiso baada ya kufariki. We. Wengine wanaua watu wapate pesa, hata wengine wanaiba na kula rushwa, kufanya shughuli haramu, chanzo ni fedha. Maasi mengi duniani, chanzo ni pesa we. Wengine wanaua watu wapate pesa, hata wengine wanaiba na kula rushwa, kufanya shughuli haramu, chanzo ni fedha. Maasi mengi duniani, chanzo ni pesa we.
Kilicho na nafasi oh, Mwokozi Yesu oh, na sitakupa ushauri upende watu wote. Kipi kilicho na nafasi moyoni mwako pesa ndiyo siri yako twakupa ushauri babu watu wote
Bila pesa hata uwe na hekima na busara mingi, watu wanaikalaga ukudharau tu. Hata masherehe mingi upate karibishwa. Utaona tu magari karibu yako kama vile limousine, Mercedes Benz, Volvo na mingi ya fahari imepaka kutoka fasi ya mbali. Uko unajiuliza kuna nini leo? Kweli pesa muhimu sana, tutafute sana kwa njia zilizo halali, tusimwasi Mungu, tutunze familia zetu, achane na yatima, tusaidie masikini, thawabu mbinguni we. Kweli pesa muhimu sana, tutafute sana kwa njia zilizo halali, tusimwasi Mungu, tutunze familia zetu, achane na yatima, tusaidie masikini, thawabu mbinguni wewe.
kilicho na nafasi pesa Mwokozi Yesu twakupa ushauri upende watu wote, baba mama, moyoni mwako moyoni mwako baba, moyoni mwako moyoni mwako mama, upende watu wote.
Bandugu, jambo moja nataka mujue, pesa haiko na probleme.
Inategemea vile njia gani unapataka na unatumia juu ya nini. Pesa makambo. Ehe.
Baba twashukuru, Ah, Bwana tunakushukuru,
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata milele.
utupe upendo Baba, pia tuwezeshe
Lili Meshe na Pati Tambwe wana Kongo. Tulipokaa pamoja hapo Europa, tulimwomba Mungu juu ya mambo mengi kama amani na upendo katika Afrika na dunia mzima. Hata sasa tusiache kumwomba Mungu, tuombee upendo, amani, maendeleo na haki itokanayo na wajibu. Tumwombe Mungu watu wote tupendane, kusameheana na kumwamini yeye. Pia tutumie rasilimali alizotupa Mungu kwa faida yetu sote.